Tom, nakwambia serious kwa sababu kiongozi nani Uwezo.
Faridi
Hakikisha wachezaji wanahitaji maji ya kunywa uwanjani, jezi mpya. Tangia tumekuja chuo mwaka wa pili hatuna jezi, jezi hizo hizo.
Serious, we have to do something.
Yes, serious, we have to.
Samahani Dani, naomba kuongea na wewe.
Oh, mimi nakuacha ongea naye.
I'm sorry again.
Princess. Princess. Mambo vipi?
Unasemaje?
Pole sana Princess.
Unasemaje?
Pole.
Nisikilize kaka. Fanya mambo yako, fuata maisha yako, achana na mimi.
Shoga, mimi naona hapa bora tu tuondoke. Mwana mwanzo pashanichosha.
Ni kweli, maana mtu kama huyu kuhama, unajua ni tabu sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeshachoka naye. Yaani hapa cha msingi tumfuate matron tuongee naye. Aidha tuondoke sisi au aondoke yeye.
Jennifer, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naona tumwache kwanza na tumsikize yeye atasemaje. Kama akiendelea kung'ang'ania ni kuama tu. Hakuna jinsi.
Rachel, kwa unataka tumpe muda gani?
Haya, yaishi hayo mama.
Sio haya bwana, mimi nimekuuliza tumpe muda gani? Alafu nasema haya bwana. Tuongee na matron tu. Aidha aondoke au tuondoke sisi basi.
Wewe.
Rachel bwana.
Tom! Tom! Mambo.
Yes.
Samahani, naomba niongee naye kidogo tu.
Okay, ongea faster faster cause nina haraka sana.
Samahani, nilikuwa naomba ongee na Dani. Mwambie kwa nini ananisumbua hivi, ananitesa.
Yaani ndicho ulichoniitia hapa? Okay, nimekuelewa. Unasikia Daniel? Oh, Daniel, naongea na wewe mwanangu. Leo si nimekutana na yule demu wako. Demu yule muoza mguu yule aliozaoza mguu yule. Oh, anaanza kuniambia, "Samahani Tom, naomba ukamwambie Daniel kwa nini ananifanyia hivi?" Ah, kanichafua kweli, mimi hata sikuwa na haraka zangu afu ananizingua mimi nikampotezea tu.
Sikia nikwambie mshikaji wangu. Sawa. Next time kukutana naye yule demu, wewe mpotezee. Umeona? Kwa sababu daily akiwa akikutana naye atakuwa anakuambia maneno mara Dani vile. Mkaushie, sio lazima uongee naye. Umeelewa bwana? Hayo mambo mimi najua jinsi gani ya kuyasolve mimi mwenyewe. Wewe niachie mimi.
Sawa, poa, mimi nikutana naye mikausho mwanzo mwisho.
Wewe next time mikausho tu.
Basi poa, mimi nataka kuambia hilo tu.
Nini bwana?
Nataka nitoke hapo kwenye corridor nimcheki one time yule mnyama Isfredi tumpe deal letu.
Mwambie basi.
Patrick, ndio unarudi sasa hivi?
Yaani unajua umeanza kupoteza kiukweli sasa hivi mshikaji wangu.
Kwa nimechelewa sana au?
Umezidisha sana michezo kuliko kusoma. Nakumbuka una scholarship inatolewa na wewe unaishindania. Sasa sijui kama unaweza kufika mbali kwa style kama hii.
Swala la mimi kufaulu liko pale pale. Yaani swala la scholarship liko pale pale. Niamini mimi.
Patrick, nikwambie kitu my brother.
Niambie.
Always wanaokuambia huwa wanakupenda. Au sio? Na sisi hapa tunakupenda. Kimchezo mchezo rafiki yangu, unaweza ukajikuta unarudi nyumbani hivi hivi. Kwa sababu hapo ulipo hujabageni chochote, yani kichwani mwako huna lolote hapo. Na ukiangalia sasa hizi ni nyakati za mwisho sasa hivi. Na wewe huna kitu kichwani mwako. Tegemeo lako ni nini wewe?
Unajua nikwambie Patrick, nafikiri sasa hivi ni mtu mzima of course, na unajua anafanya kitu gani. Also bwana, nafikiri umekuja chuo kwa ajili ya kusoma na elimu ndio kila kitu katika maisha yako. So nafikiri uanze kufanya vitu vya msingi ambavyo unahisi vitakusaidia.
Da. Kweli nimekosea bwana.
Sikiliza Patrick. Patrick, nikwambie kitu kaka. Hiyo ni kwa faida yako wewe. Sawa? Hiyo ni kwa faida yako wewe, sio sisi. Sasa jitahidi kaka. Amini kwamba sisi tunakupenda. Usiwe tu na mchezo mchezo kaka. Ha?
Da, sema nini unajua? Mimi kuna jambo linanisumbua sana akili yangu. Kiukweli.
Jambo gani?
Mambo ya shule yananichanganya sana. Au sio? Lakini pia kuna binti mmoja naye anavuruga kabisa ubongo wangu.
Binti gani?
Anaitwa Princess.
Patrick, sasa yule dem gani yule? Dem ameoza mguu, akija class anatudisturb. You can't be serious bana.
Atapona tu yule. Leo tatizo sio kwamba litakuwa milele, unajua? Sema tuko saizi hajisikii vile ambavyo mimi najisikia kwake. So hilo nahisi ndo tatizo kubwa kwa Princess, lakini kiukweli mimi ndo maana nimemwambia mimi nampenda sana yule Princess.
Sasa nikuulize swali Prince. Nani Patrick? Princess ni mgonjwa wa miguu. Na mguu wake kama unavyoona unanuka vibaya sana. Yaani acha, at the maximum unavonuka. Wewe umefikiria fikiriaje juu ya ugonjwa wake?
Atapona tu yule. Leo tatizo sio kwamba litakuwa milele, unajua? Sema tuko saizi hajisikii vile ambavyo mimi najisikia kwake. So hilo nahisi ndo tatizo kubwa kwa Princess, lakini kiukweli mimi ndo maana nimemwambia mimi nampenda sana yule Princess.
Sikiza ngombe Patrick. Sisi unajua hatupendi kuingilia maisha yako of course, unajua, lakini sisi ni washikaji zako na pia ni kama ndugu zako. Umeelewa eh? Nafikiri wewe umekuja chuo kwa ajili ya kusoma na lazima uelewe kwamba elimu ndio kila kitu katika maisha sasa hivi. So please fikiria kwanza vitu vya msingi vya kufanya, afu vitu vingine vitaendelea nafikiri.
Swala mimi kufaulu liko pale pale. Swala mimi kufaulu liko pale pale. Naamini mimi. Ila nashukuru sana kwa ushauri. Lakini msimamo wangu uko pale pale. Princess.
Unaendeleaje?
Warden, naendelea hivyo hivyo tu. Mungu anasaidia.
Wao nimekuja hapa kwa sababu moja au mbili. Kwanza nimekuja kukuona unaendeleaje. Afu la pili ni kwamba marafiki zako walikuja ofisini. Wakaja kulalamika kuhusu hali halisi ya mguu wako. Kwamba hawezi tena kukaa, hali imekuwa ngumu sana. Na mimi sikuiachia hapo tu, ikabidi nifikishe sehemu husika. Na tukakaa tukaamua, kwa nini usirudi nyumbani ambako kuna watu watakujali vizuri? Kwa sababu hali ulionayo kweli Princess inahitaji uangalifu wa karibu sana sana. Hivi itakuwa ngumu. Tukaona bora urudi nyumbani kwa muda kwanza.
Warden, mimi sina hata la kusema wala kuongea. Nimesikia maneno yako na nimeelewa. Lakini Warden, nateseka. Alafu ukizingatia mimi sina wazazi, naishi na bibi yangu.
Bibi yangu si lolote, si chochote. Mimi ndo kila kitu Warden. Ukizingatia huu mguu nimeambiwa ukatwe kwa sababu hautopona, lazima ukatwe. Mimi nachanganyikiwa. Naumia sana Warden.
Princess, hii ni kazi kubwa sana. Ni kazi kubwa sana. Lakini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Ukiwa hapa chuoni nitakusaidia. Tuko pamoja. Sawa?
No, usijali, wewe nenda tu, mimi nitakuwa hapa hapa.
No, sikiza nikwambie. Najua kwamba kuna wanafunzi wengi sana ambao walikuwa wanakutenga na mimi pia nilikuwa mmoja wapo katika hicho kikundi. Lakini nimekaa nimefikiria nikaona sio vizuri ninachokifanya. Sawa. So mimi kama msichana mwenzio, kama mwanamke mwenzio, nimeamua yani kwa sababu leo imekutokea wewe, kesho inaweza ikanitokea mimi. So nimeamua yani kuwa pamoja na wewe, kukusaidia kwenye tabu yoyote ile. Yani kitu chochote unachokihitaji uniambie.
Nashukuru sana. Mimi sina cha kukulipa ila Mungu mwenyewe ndo atakaye kulipa. Nashukuru sana. Wengine wote wamekuwa wakinitenga ila wewe ndo umekuwa unanipenda. Nashukuru sana, sina cha kukulipa. Asante.
Sawa, but usilalamike. Twende basi.
No, usijali. Wewe nenda tu. Taenda wapi? Nikiingia klasi nanuka. Nikiingia hostel nanuka, wananitenga. Mi kama binadamu najisikia vibaya sana. Mi sijapenda kuwa hivi. Hata wao wazuri walikuwa, mi nilikuwa kama wao pia. Kwa hiyo wanatakiwa watambue kwamba mi ni binadamu, wasinitenge, wasiniseme, wasininyanyase. Roho inaniuma sana, ndio maana nakuwa nakaa peke yangu, nitakaa peke yangu, nitachoka, nitaingia ndani, lakini siwezi kwenda.
Basi sikiza. Twende kwenye room yangu.
Asante. Shukuru sana.
Utakuwa comfortable kukaa hapa peke yako?
Peke yangu.
Sawa, basi ukiwa na tatizo lolote niambie. Sawa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Danny. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Danny. Happy birthday to you.
Hebu sikiza niwaambie. Mmenikuta nafanya vitu vya msingi ambavyo vinavyonifanya mimi niendelee kubaki hapa chuoni, sawa? Kwa hiyo mmekuja mlipotoka mnanipigia mimi makelele without kujua kwamba mimi nafanya nini. So please I beg you, get out of my room right now.
Danny, I love you.
Kwa sababu nyie hamna adabu, mnaingia tu mnapiga makelele, naomba mtoke nje. Out.
Dani, nakuomba pokea hiyo keki.
I count up to 3. I count up to 3. Sitaki kumuona mtu katika chumba changu. Kwanza mmeanza kunichafulia kabisa hewa ya humu ndani. Naomba muondoke. Get out of my room. Get out of my room, princess.
Vipi Princess?
Yaani ndio umeamua kunifuata mpaka chumbani kwangu, si ndio?
Ndio Princess.
Au unasemaje?
Nimekuja kukujulia hali tu. Unaendeleaje?
Si umekuja kunijulia yale? Umeshanijulia yale? Haya, nyanyuka uende, unaweza kwenda.
Mbona nijibu hivyo Princess?
Asante, ondoka.
Kwani kuna lolote nimekukosea? Asante. Mimi naenda ila ugua pole. Ugua pole Princess.
Have a baby by me, baby, be a millionaire. Have a baby by me, baby, be a millionaire. Have a baby by me, baby, be a millionaire. Be a millionaire, be a millionaire. Have a baby by me, baby, be a millionaire. Have a baby by me, baby, be a millionaire. Have a baby by me, baby, be a millionaire. Be a millionaire, be a millionaire.
First is her neck, yeah, then her back. Me, I'm a freak, I get into all that. Girl, I perform for you like a porno star. Till you had enough, then I just need a little bit more. New music, new mood, new position. New erotic sounds, it's going down. Now listen, I can hear your heartbeat, you're sweating. I can paint a perfect picture. I get deeper and deeper. I told you I get ya. I work that, murk that, just the way you like it, baby. Turn a quickie into an all-nighter, maybe.
Da. Ni kweli Princess hanipendi. Lakini yeye ndo mwanamke pekee ambaye mimi nampenda. Ndiyo. Nitatumia nafasi kumsaidia Princess ili anipende. E Mungu, naomba unisaidie. Lakini huu uamuzi ninaochukua ni mzuri kweli? Da.
Princess, yani sisi tumeona tu bora tuondoke. Maana hiyo harufu ya hicho kidonda kimeshatuchosha.
Yaani tabia yote utupe sisi kwa sababu gani?
Basi naombeni msiondoke. Naombeni sana msiondoke, nitaondoka mimi. Lakini kumbukeni na mimi ni binadamu mwenzenu pia. Sijapenda kuwa hivi jamani. Leo kwangu, kesho kwenu. Naombeni msinifanyie hivyo.
Ubinadamu huko Princess, lakini sio kwa ajili ya hicho kidonda. Watu tunashindwa kujisomea kwa ajili ya hicho kidonda chako. Fanya uondoke.
Kama unahisi unahitaji bado care, naomba urudi kwenu. Alafu utakapopona huo mguu utarudi hapa chuo endelee na masomo. Umeelewa?
Basi msiondoke, nitaondoka mimi, nitaenda kwa bibi.
Ah, utaondoka wewe? Ah, fanya uende.
Yaani afadhali. Yaani bora tu uondoke, maana mpaka unajua. Fanya tu uondoke.
Pumue.
Kidonda kinanuka, tunashindwa kusoma kwa ajili yako.
Ah, nyanyuka uende.
Naondoka bwana. Sifanye haraka au nikusaidie? Shika.
Unajichosha, siweke chini atabeba mwenyewe.
Mwenzangu, tusaidie. Yaani. Kwa heri.
Basi naombeni uniombee nipone.
Hebu fanya uende bwana. Tuombee nini?
Haya, kwa heri.
Tatulali. Sasa kafanya.
Bonda limeinuka.
Princess. Princess. Vipi, mbona unalia?
Nateseka mimi, sijapenda kuwa hivi, wananitenga. Nataka kuwa mama ni kisa mimi.
Sikiza nikwambie Princess.
Ninaona bora tu niende kwa bibi yangu, acha tu niende kwa bibi yangu niwaache.
Sasa utaondokaje sasa hivi na kiza kinakaribia kuingia? Eh?
Tena hivyo hivyo
Sikiza nikwambie, sikiliza. Sawa. Twende ukae chumbani kwangu afu nakuahidi kesho asubuhi nakupeleka kwa bibi yako. Nakuomba.
siwezi. Hata kwa chumbani kwenu nitakuwa hivyo hivyo, acha tu mimi niende kwa bibi yangu.
Najua kama unaumia lakini nakuahidi kwamba hakuna atakayekutesa chumbani kwangu. Nakuomba. Nakuomba Princess, sawa?
Mimi ni binadamu tu kama wao.
Najua.
Kwa nini wananitenga mimi kama mimi sio binadamu?
Basi usilie Princess, nakuomba. Mimi ndo rafiki yako, si ndio? Basi usilie, umesikia? Princess, nakuomba basi. Usilie Princess. Twende basi, sawa? Kesho asubuhi mimi nakupeleka kwa bibi yako, nitakusindikiza, umeelewa? Eh? Twende basi. Basi. Acha kulia kama Princess, kama.
Karibuni. Haya, karibuni wajukuu zangu. Nini tena mjukuu wangu kimekuta? Ni kitu gani tena jamani? E Mungu wangu jamani.
Nafikiri ujumbe wangu wote utaufikisha. Na naomba ufike salama, msome vizuri.
Usijali, nitafikisha ujumbe wako, sawa?
Mimi nampenda sana Dani.
Naomba mwambie nampenda. Sawa. Naendelea kujiuguza. Kadri nitakavyoendelea nitawaambia. Sawa. Mwambie nampenda sana, naomba umchunge. Mwambie nampenda.
Okay. Okay.
Sawa. Sawa. Nitafikisha ujumbe. Napenda kwa nakuja kuangalia. Sawa. Bye.
I didn't mean to end his life. I know it wasn't right. I can't even sleep and I can't get it out my mind. I need to get out of sight, but I end up behind bars. What started out as a simple altercation turns into a real sticky situation. Me just thinking on the time that I'm facing makes me wanna cry. 'Cause I didn't mean to hurt him. Could have been somebody's son. And I took his heart when I pulled out that gun. Rum pa pa bum, rum pa pa bum, rum pa pa bum. Man down, rum pa pa bum, rum pa pa bum, rum pa pa bum. Man down, mama, mama, I just shot a man down in Central Station in front of a big old crowd. Oh, mama, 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 I just shot a man down in Central Station. 22, I call her Peggy Sue when she fits right down in my shoes. What you expect me to do if you're playing me for a fool? I will lose my cool and reach for my firearm. I didn't mean to lay him down, but it's too late to turn back now. Don't know what I was thinking. Now he's no longer living, so I'm about to leave town. Yeah, 'cause I didn't mean to hurt.
What the hell have you done? Patrick, can you give me one and strong single reason? What have you done yesterday?
Bahati mbaya.
You lost the game and then you tell me bahati mbaya.
Bahati mbaya.
No, bahati mbaya, this is business. And I told you when you want to win this game, you have to learn tactics to be master of the game. And I taught you everything. What have you done then? You have to pay about this. This is ridiculous. All of you. I don't want to listen to anybody of you. This is ridiculous.
But we're gonna make it up next time, sir.
Just shut up. I don't want to hear anything from you. You got no any single reason. What have you done yesterday? We lost a lot.
Sorry teacher, bahati mbaya.
No, sorry. Forget about it. Patrick, you have to pay for this. And you are going to pay very handsomely.
I can't pay it, sir, sababu mbona sisi tumekupatia pesa nyingi tu jana.
I'm talking, you listen. You know what I mean?
Don't argue, damn it! Do what I say. We don't talk about yesterday. We talk about today. We lost today. We have to overcome this situation now and act it accordingly. Keep that to your mind. Nonsense.
Kama unavyojua Princess anaumwa sana, sana tena sana. Na licha ya kuumwa nilikuwa yani anakupenda Dani, anakupenda sana. Na yani nilikuwa naomba tu usikilize maumivu yake na kuomba.
Then
Na kama itawezekana naomba nikuelekeze kijijini kwa ili uende ukamwangalie.
usijali, nimekusikia.
So kama umenisikia, does it means kwamba nikuelekeze utaenda ama?
Wewe niachie mimi, najua nini cha kufanya, sawa? Alright then. Have a good day.
Samani, naomba unielekeze kijijini kwa kina Princess, na shida ya kumuona.
Patrick. Princess ameenda tu kuuguzwa kidogo anarudi jamani.
Na shida ya kumuona, nani wa kunielekeza tena Judith? Wewe unajua tangia yuko hapa chuo hata kunipenda kwenyewe anipende.
Najua.
Nisaidie unielekeze, naenda kumuona tunarudi na kuomba.
Najua. Cha muhimu ni wewe kuvumilia tu.
Nahitaji msaada wako.
Atarudi mbona, atakuwa naye pamoja tu.
Naomba unielekeze Judith. Wewe ndio kunisaidia mimi. Nisaidie Judith. Nakuomba.
Unalalamika sana. Mimi nitakuelekeza. Hope utafika tu.
Aha.
Unachukua basi ya Dodoma, sawa?
Ndio.
Unaenda kushuka Chamwino.
Aha.
Umeelewa?
Yeah.
Ukishuka pale Chamwino utachukua pikipiki mpaka Wamo. Umeona? Yaani pale ukifika tu hicho kijiji cha Wamo, ukiuliza tu kwa bibi yake Princess wanakupeleka.
Ndio.
Kwa sababu hiyo bibi anajulikana sana.
Yaani napanda gari hapa.
Mpaka Chamwino.
Yaani nachukua gari ya Dodoma hapa mpaka nashuka Chamwino.
Chamwino. Yeah. Chamwino pale unachukua pikipiki.
Chamwino pale na
Pikipiki mpaka kijiji cha Wamo yani. Au potei, ukifika pale unauliza tu kwa bibi yake Princess yani
nikishafika. Yaani hapo hapo nikuuliza kwa bibi yake Princess.
fresh yani wanakupeleka.
Kweli? Kweli Judith?
Uniamini au? Basi nitakudanganya sasa hivi.
Ah, hamna. Nashukuru. Nashukuru Judith. Nakushukuru sana.
Poa, usijali. Usijali. Uko unaelekea wapi?
Mimi nimetokea kumcheck teacher wa critical thinking naye yupo.
Okay.
Naelekea Vimbwetani tu nikajisomea somea, unajua nasomea scholarship.
Poa basi mimi niko pale, si unajua?
Ah, fresh Jude.
Poa. Usijali.
Ah, poa poa.
Daniel, mimi nimekuletea ujumbe rafiki yangu. Mimi kuhusu mambo ya game tena, basi tena siwezi kuendelea. Nimefilishwa mimi. Unajua baada ya mimi kukosa ile game nimeshindwa, teacher amenifelisha. Kwa hiyo mimi naona bora niendelee na mambo yangu tu mshikaji wangu, sababu mimi nilikuja kusoma na nilimwambia kabisa before ile club kwamba mimi nasomea scholarship, au sio? Imekuwa tofauti baada ya mimi kukosa ile game. Matokeo yamekuja, mimi nimefeli. Unafikiri mimi nitafanya nini tena?
Lakini kwa nini usingekaa chini wewe na lecturer mkajaribu kuongelea kuhusu hii kitu? Kwa sababu ukweli ni kwamba umekuwa ukiingiza pesa nyingi sana eh? Na I think kama endapo utaendelea kubaki you can gain more money.
Mwanzo nilimwambia kabisa kwamba mimi nasoma kwa ajili ya scholarship. Akaniambia fresh ni join nini, au sio? Lakini matokeo yamekuja tofauti. Mimi nimeshindwa ile game, mimi nimemletea ngapi? Nimeshinda game ngapi? Nimemletea matokeo nini fresh, nimeshindwa, amenifelisha. Mimi nitafanya nini sasa? Mara kumi nijitoe tu nifanye kitu ambacho kimenileta, unajua? Kwa hiyo wewe wafikishie ujumbe tu washikaji nini. Mimi basi tena kwenye club.
It's okay, mimi nimekuelewa.
Mimi acha nisome mshikaji wangu. Au sio? Mimi sio kwamba napenda, lakini imenibidi tu. Sababu inakuelekea naweza tukaja hata kutoana roho ujue. So mimi basi tena.
Yeah.
So au sio?
Peace man.
I don't know.
Longa modi timinde nande. Longa modi timinde nande. Longa modi timinde nande. Oh, longa modi timinde nande. Ah, oh, mbana, oh, ah, oh, mbana, oh. Longa modi timinde nande. Longa modi timinde nande. Oh, longa modi timinde nande. Longa modi timinde nande. Ah, oh, mbana, oh, ah, oh, mbana, oh. Bamabele mo masuma ponda nande. Bamabele mo masuma ponda nande. Longa modi mayombe yande wanande. Longa modi mayombe yande wanande.
Asante. Pole. Pole sana.
Bibi. Hey. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba.
Habari za hapa?
Salama tu.
Huyu rafiki yangu anaitwa Patrick, nasoma naye.
Karibu Patrick.
Asante bibi. Habari za hapa?
Salama tu.
Poleni sana na matatizo.
Mbana, oh, ah, oh, mbana, oh.
Sasa mimi naenda kisimani. Maji hamna ndani. Sawa.
Kisimani sio mbali bibi, labda nikakusaidia.
Wala sio mbali. Sasa hivi tu nitarudi.
Haya. Pole sana bibi. Asante.
Patrick, sikutegemea kukuona.
Usijali princess. Nipo hapa sababu na mapenzi ya dhati kabisa. Ndio maana nimefanya kila niwezalo niweze kufika hapa. Vipi lakini unaendeleaje?
Naendelea vizuri, Mungu anasaidia. Na bibi naye anajitahidi hivyo hivyo kuniweka dawa, kunikanda. Mwanzo na sasa hivi ni tofauti, vitu viwili tofauti. Kwa kweli najisikia vizuri. Yeah. Na vile vile nimejifunza katika maisha kwamba kumsoma mtu na kumjua ni nani anakupenda ukweli. Nimeona kwamba Patrick unanipenda ukweli.
Nilisema nitajitahidi nifanye lolote niwezalo ili uweze kuamini kama kweli nakupenda. So hizi ni hatua za mwanzo kabisa za kukuhakikishia kwamba na mapenzi ya dhati kwako. Pole sana.
Patrick, naahidi kwamba nitakupenda kweli na sitokusaliti.
Utanifanya usiku wangu leo uweze kwenda vizuri, sababu kwa muda mrefu nilikuwa nikisubiria jibu kama hili. So nashukuru sana my princess.
Hivi
Ndio bibi.
ilikuwaje kwaje mpaka mwenzenu akafikia kufikia ile hali aliyokuwa nayo?
Mimi mwenyewe nilishangaa bibi kiukweli, sababu princess mimi hakuniamini kabisa. Na mpaka mwishoni ndo nimekutana na rafiki yake ananiambia huko huko, sema nashukuru Mwenyezi Mungu bibi umejitahidi, hali yake kidogo inaridhisha. Ila lakini hakuniamini kabisa.
Princess mjukuu wangu mimi eh?
Ndio bibi.
Yaani ana msimamo tangu udogo wake, yaani ana msimamo, yaani msimamo wake akiushikilia ni huo huo hauachii.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba ana msimamo sana, akiamua jambo anaamua, kama hajapenda hajapenda, na akipenda kapenda kweli.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo alivyoniambia ananipenda mimi, basi msimamo wako atakuwa ananipenda kweli mimi.
Kama ambaye anakupenda basi kakupenda. Yaani yani hiyo imepita.
Hawezi kuja kunifanyia kitu kibaya.
Mimi namfahamu na ndio nilomlea.
Na mimi na hapa bibi, yani hii ni nafasi yangu pekee ambayo naweza nikakueleza wewe. Mimi nitampenda mpaka mwisho wangu princess. Nampenda sana mjukuu wako bibi.
Upendo wako na mimi ndio unaonifanya na mimi niwe hapa na nifanye kazi hii. Kwa hiyo endelea na upendo huo ili tumsaidie apone.
Asante bibi. Ila bila nguvu zako na hii miti shamba asingefikia pale. Na kiukweli bibi princess, mjukuu naye.
Hebu sikiza niwaambie. Mmenikuta nafanya vitu vya msingi ambavyo vinavyonifanya mimi niendelee kubaki hapa chuoni, sawa? Kwa hiyo mmekuja mlipotoka mnanipigia mimi makelele without kujua kwamba mimi nafanya nini. So please I beg you, get out of my room right now.
Dana.
Maisha ni dhana isiyokuwa na majibu. Kila mtu yachukulia maisha jinsi anavyojua yeye. Daniel, mimi nimefanya kitu ambacho hakistahili katika jamii. Princess, nisamehe mamangu, najutia nafsi yangu kwa mambo ambayo nimekufanyia. Hakika umenipa pigo na pengo kubwa ambalo kamwe haliwezi kuzibika. Najuta sana katika maisha yangu.
Nakupenda sana princess.
Jamani, mimi naona safari yangu ishia hapa.
Nakusaidia. Asante sana bibi.
Mimi nawatakia kila la heri, ila Mungu awatangulie.
Ndio. Asante. Asante sana bibi.
Haya haya.
Asante bibi, nakupenda.
Haya.
Asante bibi.
Haya.
Nashukuru kwa upendo wako wote.
Haya, na mimi pia.
Mwenyezi Mungu akutangulie.
Sawa sawa.
Tutakuombea pia.
Haya.
Sisi shukrani yetu tutakuwa tunakuja kuona mara kwa mara.
Hamna neno.
Nashukuru sana.
Haya.
Ile mboga tafadhali.
Eh?
Ile mboga ile.
Utaikuta nachemsha kwa naelika juu ya bati.
Ile hivi.
Eh. Ile naweka juu ya bati.
Ah. Bye.
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
I'm back where I belong. Yeah, I
Never felt so strong, and I'm back, I'm feeling like there's nothing that I can't try. And if you with me, put your hands high. Put your hands high. If you ever been lost in life before, hey. This one's for you. Me, put your hands high. Your dreams are filled, you're rocking with the best. Hey. I'll be home soon. I hear the tears of a clown. I hate that song. I always feel like they talking to me when it comes on. Come on. Another day, another dawn. Another Keisha, nice to meet you. Get the math, I'm gone. What am I supposed to do when the club lights come on? It's easy to be Puff, but it's harder to be Sean. What if my twins ask me why I ain't married a mom? Why? Damn, how do I respond? What if my son stares with a face like my own and says he wants to be like me when he's grown? Shit, but I ain't finished grown. Another night, the inevitable prolong. Let's go. Another day, another dawn. Come on. Just tell Keisha and Teresa I'll be better in the morning. Another lie that I carry on. I need to get back to the place I belong. Come on.
I'm coming home.
I'm coming home.
Tell the world that I'm coming home.
Yeah.
Let the rain wash away all the pain of yesterday.
Ain't no more pain.
I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes.
Thank you.
I'm coming home.
I'm coming home. I'm coming
Tell the world that I'm coming
Hey yo, check this out. A house is not a home, I hate this song. Is a house really a home when your loved ones is gone?
No.
And niggas got the nerve to blame you for it. And you know you would've took the bullet if you saw it. But you felt it and still feel it. And money can't make up for it or conceal it. But you deal with it and you keep balling. Pour out some liquor, playboy, and we keep balling. Baby, we've been living in sin, cause we've been really in love, but we've been living as friends.
Yeah.
So you've been a guest in your own home. It's time to make your house your own. Pick up the phone.
I'm coming home. I'm coming home. Tell the world that I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes.
Thank you.
I'm coming home.
I'm coming home.
Coming home.
Coming I'm almost home.
Tell the world that Yeah.
Check this out.
Home.
Ain't no stopping us now. I love that song. Whenever it comes on, it makes me feel strong. I thought I told you that we won't stop till we back cruising through Harlem. These old blocks is what made me, saved me, drove me crazy, drove me away, then embraced me, forgave me for all of my shortcomings. Welcome to my homecoming. Yeah, it's been a long time coming. A lot of fights, a lot of scars, a lot of bottles, a lot of cars, a lot of ups, a lot of downs. Made it back, lost my dog. Miss you, but here I stand, a better man. Thank you, Lord. Thank you all.
I'm coming home.
Here we go.
It's Brick and Lace, you don't know, so we represent for all the SWAT girls, sexy woman on top. You know who you are. Are you ready? Boot camp for the ladies. Huh. Here we go.
My ladies, keep it moving, get it going, don't you stop. You got it, so don't hide it, 'cause you know we keep it hot. So do your thing, make it sweet, while we keep on top. My ladies, you're a SWAT, oh, oh. Attention, if you wanna know what a SWAT girl means, you wanna get down with a SWAT girl team. First you gotta know that you just can't fake it, can't imitate it, no.
And attention, all of my girl, them who know how to deal. They don't follow back 'cause you take the lead. And they with no man, just a wait for intention. That's under your program, no. From me pay your own rent.
You a SWAT girl.
Enough money you a spend.
You a SWAT girl.
When you flexing on your Benz.
You a SWAT girl. Oh, oh, oh.
Are you not jealous of your friend?
You a SWAT girl.
You a hot girl president.
You a SWAT girl.
Are you independent?
You a SWAT girl. My ladies, keep it moving, get it going, don't you stop. You got it, so don't hide it, 'cause you know we keep it hot. So do your thing, make it sweet, how we keep on top. My ladies, you're a SWAT, oh, oh. Up, up, up and down, let me see you move it round. Up, up, on and get on and let me see.
When I was 8, I was rhyming out backyard game plan. Watching Snoop anxiously awaiting for my chance, man. Hot and cocky with it, 'cause I know that I am, man. I'm going down in history like American Bandstand. I stay fresh to death, Like fat laces and duking ropes and I keep on smoking. Young, but I'm ready, so that means I'm stroking. If you pet me nowadays, girl, a dog is poking. Addicted to it, JD, say I got it bad. 18, nigga, making more than your dad. See, they think they doing it, but I'ma outdo them. If you know somebody like that, pull up and say to 'em.
You ain't riding, you ain't riding, you ain't bumping like I'm bumping, you ain't saying nothing, homie, you ain't fresh as I'm in. You ain't got it, you ain't got it, you don't keep it Dougie like I keep it Dougie, little buddy, you ain't fresh as I'm in.
You ain't big, big whipping, you ain't steady tipping, no girl getting homie, you ain't fresh as I'm in. Yeah, but you ain't, you get it crunk like me, but you can't. Now every record that I make, I'm trying to get up out the store, man. Every car drop, I'm trying to have you singing, whoa, man. Fourth album, come back, power like Rogaine. Records say Columbia, but I'm so, man. I stay on my grind, raking in that.
Na hiyo ndio historia niliyopitia katika maisha yangu ya kimapenzi.
Pole sana Prince. Prince, nimekupokea katika ofisi yangu. Na kuahidi na kupatia kazi katika kazi ya kansela katika ngoo yetu, na naamini utaifanya vizuri kazi yako kutokana na mambo uliyopitia. Karibu sana.